Hello guys, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni tena kwenye kipindi chetu ambapo leo hii tunakwenda kujifunza mahususan kipande cha juu cha gauni yetu hii ambapo kina shingo ya denda au mtapiko ama wanaita cowl neck. Kipande cha chini pia nimeshafundisha kwenye video ambayo inaelekeza jinsi ya kukata solo ya nyuzi 180, 360, 720 na 1440. Kwa hiyo kama utataka kujua hii solo ya kumwaga nimekata vipi, basi ta click link hapo chini utakwenda kujifunza. Basi tuanze pamoja kujifunza somo letu husika.
Vipimo vyetu ni hafu yetu itakuwa na urefu wa inchi 14, kifua ni 34 na tumbo ni 28. Tutapima shingo yenye upana wa inchi 3 na urefu tutaweka inchi 3 pia.
Tutapima bega ni 14, kwa hiyo ni 7.5 ya kushonea, 7.5. Kisha tutashusha nusu inchi. Tutapima kwapa inchi 7.
Kifua chetu ni inchi 34, kwa hiyo kigawa kwa 4 ni 8.5. Tutaweka alama palipo na 8.5, kisha tutaongeza na inchi 1.5 ya kushonea
hapa. Kisha tutatengeneza kwapa yetu. Hii ni kwa ajili ya kipande cha nyuma. Tutaangalia katikati ya 7 ni 3.5. Tutapunguza nusu inchi. Hii ni kwa ajili ya kipande cha mbele. Tutashuka urefu, tumesema ni inchi 14, lakini tutakuwa na belti hapa katikati. Kwa hiyo tutapima chini ya ziwa ambapo ni inchi 12, tutaongeza na inchi 1 ya kushonea. Tutapima tumbo. Tumbo ni 8, ni 28, kwa hiyo itakuwa kwenye 7. Tutaongeza na 1.5 ya kushonea. Siweki dati kwenye nguo yangu, kwa hiyo ndio maana sijaongeza inchi ya dati. Tutakata. Tutaanza kukata kipande chetu cha nyuma ambapo tutakunja mara mbili namna hii. Namna hii. Kwa hiyo tutakata na cha mbele. Tunapokwenda kukata cha mbele, tutakwenda kuikata hii sehemu kwanza. Namna hii. Naona ambapo tutakunja mara mbili tena kitambaa chetu namna hii, kisha tutakichukua hichi kipande. Basi hii sehemu pia utaikata sehemu ya kwapa kwa kipande cha mbele, kwa sababu tulikuwa hatujaikata, na utakuwa unasogeza kulingana na mtapiko unataka kiasi gani. Labda unataka mtapiko kidogo, kubwa, imwagike sana, idondoke sana hivyo. Na mimi nataka idondoke saizi kama hii. Kwa nataka idondoke kifuani saizi kubwa, ndio maana nimeweka hivyo. Ukitaka wewe utaendelea kusogeza mpaka saizi ambayo unataka. Kwa mimi nataka hii saizi. Baada ya hapa sasa kuweka hivi, nitakwenda kuchora pateni yangu inapopita, na nikifika hii sehemu ya shingo sitoifuata hii shingo, badala yake nitanyoka mstari ulionyoka namna hii. Kwa hiyo nimenyosha mstari na sijafuata sehemu ya shingo. Nitakwenda kukata. Naona namna hii itakuwa hivi. Tutakwenda kukata sasa kipande cha chini. Hichi kitambaa ni cha mpira, kinavutika, na vitambaa vya mpira upande mwingine huwa unavutika sana na upande mwingine huwa unavutika kiasi. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini unapokuwa unaangalia kitambaa chako. Ikumbukwe tumeachia inchi 2 badala ya 14, tumekata hafu yenye urefu wa 12. Kwa hiyo tunadaiwa inchi 2.
Tumbo letu sisi ni 24. Mnaweza kuona hapa mimi siongezi nchi ya kushonea kwa sababu hichi ni kitambaa cha mpira kinavutika, kwa hiyo hakuna shida. Nitakata namna hiyo. Baada hapo nitakunja tena. Hapa nitahakikisha kuna 2.5 au inchi 3 kwa ajili ya kushonea. Kwa hiyo mimi nitakatia kwenye inchi 3 hapa namna hii. Baada ya hapo nitakiachanisha huku. Kwa utakapokwenda kushona, unaweza kuona hii sehemu ya shingo, mimi nitakwenda kuweka kaufito huku au nitapinda pindo dogo kwa huku, na huku pia nitakwenda kupinda pindo dogo dogo huku juu. Baada ya hapo, hichi ndio kipande chetu cha mbele hiki hapa. Nitachukua kipande kimoja wapo ambacho ni hiki, unaona kinavyovutika. Kwa hiyo mimi ndio maana sijaongeza ncha ya kushonea. Kwa nitakiweka, nitakuwa nakivuta mpaka kitoshee huku mwisho, nitashona. Na kwa kipande changu cha nyuma hiki hapa, nitakwenda kufanya hivyo hivyo. Nitachukua hichi kipande, nitakikunja mara mbili namna hii, kisha nitaanza kushona, nitakuwa nakivuta na shona mpaka mwisho. Si wapendwa, mnaweza kuona sehemu ya shingo nimepapinda, na huku kwa chini mnaweza kuona palivyo vimetokea vimarinda vidogo vidogo kama hivyo. Na cha pili hiki hapa. Kwa hiyo kifuatacho tutakwenda kuunga sehemu ya bega. Hiki ni cha nyuma, hiki hapa, na hiki ni cha mbele. Kwa hiyo utaanzia huku, utashika hapa, utaunga sehemu ya bega, na huku pia utaanzia huku mwisho, utaunga sehemu ya bega. Basi kama mnavyoona wapendwa, hapa kisha kuunga sehemu ya bega. Kifuatacho nitakwenda kuunga huku pembeni. Kwa hiyo nitashona kutegemea na nchi ambazo niliachia, kama ni nchi 2 au nchi 1.5 nitashona hivyo. Na huku nitaanza kwa nchi 1.5 ambayo niliachia, kisha huku kwenye cheusi nitashona nusu nchi. Basi mnaweza kuona wapendwa, ngoja nifungue. Nimeunga pembeni namna hii na upande mwingine nimeunga hivyo. Kwa hiyo ukigeuza itakuwa hivi. Kwa hiyo hii ni topu ambayo unaweza ukavalia nguo, unaweza ukavalia sketi, unaona? Unaweza ukavalia sketi au ukiamua unaweza ukaiunga kwenye gauni kama mimi ambavyo nakwenda kuiunga kwenye gauni. Kwa hiyo kama utakwenda kuunga kwenye gauni ni simple tu. Gauni yako utakuwa umeishona kama kawaida, kama ni solo au tight, na baada ya hapo hiki unakipachika. Na pia mkono huku utapachika mkono unaopenda wewe. Lengo la somo hili ilikuwa ni kujifunza jinsi ya kutengeneza cowl neck kama hii.